Yes, kama kawa, kama ada, kama kawaida. Yes, this is a Full Respect Family, na huyu ni DJ Murphy the Real Voice ndani ya nyumba kama kawaida, tunawasha moto sheli. Hii hapo ilikuwa nita Sin City. Tulishamaliza picha hii, mwisho tukaadvertise Desperate, na sasa niko hapa kupatia kile nilichokuahidi. Kama kawaida, mara zote watu waidigi uongo, tunaahidi kweli na kweli tupu, na mambo yanazidi kwenda bambam. Kama ni mara yako ya kwanza kucheki single kali kali kama hizi za Full Respect Family, basi jua ziko nyingine kali, tuna zingine kali kweli kweli. Kwa hiyo tunakukaribisha katika 0769010172 WhatsApp, njoo WhatsApp moja kwa moja. Tutakupatia listi ya single kali kali zote za Full Respect Family. Alafu utasema ipi hauna, tunakupatia papo hapo. Ziko kali nyingi tu. Kwa hiyo kila wiki tunakisha tunadondosha mbili za moto. Na namna ya kupata movie kama hizi basi ni unalipa 1000 tu, haina cha kujiunga wala nini. Hizi single kuanzia siku ya Jumanne unaweza kuanza kuulizia single, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, mwisho. Hizo siku unaweza kuulizia single muda wote na tukakupatia ile ambaye hauna. Kama unayo basi inakuwa safi zaidi, lakini twende sambamba, tunazo mbili mbili kila wiki. Nikukumbushe tu hilo. Kwa hii wanaita Desperate, ni bonge la movie. Ni tamu kweli kweli, utaipenda, hawezi kulala usingizi mzee. Yeah. Hii ni dozi ya Piriton mzee, no kulala. Wanaita Desperate.
2011年秋季
Basi huko Hong Kong kulikuwa kuna kikosi kimoja, kikosi kazi wanakiita Attack Connection Team.
建出现在
Yaani hichi ni kikosi maalum cha uvamizi, lakini pia wanatumika kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Leo hii kuna mhalifu mmoja alikuwa wakimsafirisha mtu ambaye ni hatari. Ni wale mamafias wa Kijapani, wa Kichina walikuwa wakimsafirisha, na kulikuwa kuna briefcase moja ambaye imebeba ushahidi. Kwa bwana amekamatwa na ushahidi wake, amefungwa pingu. Sasa kikosi wanakiita Attack Connection Team, yani ICT. So ICT wazalendo, hii ni Attack Connection Team. Sasa wakapewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanamfikisha ujamaa kunakohusika na warudi na kuendelea na pilika pilika zingine.
人
昨天呢，
Sasa walikuwa wanapiga stori za kawaida za kifamilia kwenye gari, lakini sasa kusudio kubwa la wao kupewa shughuli hii ni kwa sababu mtu anayemsafirisha alikuwa si mtu wa kawaida, na mzigo uliobebwa kwenye briefcase si mzigo wa kawaida.
没远
Ghafla barabarani ilitokea bonge la ajali, yaani bonge la ajali tu ghafla. Ala, I say, watu wakajaa barabarani. Sasa unajua tena ikitokea ajali watu wanajaa barabarani, kwa hiyo ikasababisha hali sio shwari, wakapeana taarifa sehemu
意外，改道，马上跟上去。好的，我先走。
ikabidi ubadilishe njia, njia huku ina jamu, wakaamua kubadilisha njia. Kumbe haikuwa ajali jamani, mzima kabisa. Lengo lilikuwa ni kupoteza direction za watu ili kuwapata. Sasa waliposikia wanabadilisha mwelekeo, wakaamua kuwatangisha kwa upande pili. Kinachotakiwa ni mzigo huo, yaani huo mzigo ndio unatakiwa, ni mzigo wa pesa ndefu sana, madawa kulevya ya pesa ndefu mno. Wanabadilisha njia, wanapita njia hii huku, ghafla wajikuta mbele ya askari polisi au hao miamba wanajiita ICT, Attack Connection Team, wakajikuta wamewekwa kati. Mbele askari wengine nao wakadhibitiwa na waendesha pikipiki. Basi ngoma ikaiva, asiyekuwa na shida na mhalifu ndo alikuwa mbebwa hapa mzee. Sasa miongoni mwa askari kuna jamaa mmoja mwamba wa kazi. Huyu jamaa wanamuita Richard Yeng Yeng. Aha, ni jamaa hatari, yeye ndo kikosi, ndo team leader wa timu hii hapa. Wanarudi hivi mzee anakuta shughuli. Wakaekwa kushoto, kulia, wote kati. Sasa hapa baba ni noma. Hamna tena cha kusubiri wala nini. Ni shughuli. Wakashuka na rungu. Sasa nichekie shughuli hapo baba na baba. E bwana, kikosi kazi na wauni wa mtaa. Kumekucha. Vitu. Waya Richard ni noma. Piga ngumi, changanya na kio, vunja meno. Oda. Asai.
Ndembwele lilichezwa babangu. Hiyo. Kitu. Aha. Eh bwana. Aha. Ora. Kumekucha. Wao ni walichapwa, walikosea sana mzee. Jamaa akachukua kigari kidogo, akamsukuma jamaa mmoja, amemzimisha. Vunja kioo cha mbele. Haya. Ameshajua sasa mzigo utapotea akifanya uzembe hapa. Waoni wamelizingira ile gari. Ile gari hapo wanalipambania ndo ndani kuna mzigo madawa kulevya. Polisi walizidiwa. Sasa mhalifu kata mkono, wakabaki na briefcase. Kima anatupa panga pembeni, imekuja ndokuto pale, baba anadandia na mzigo wa paoni, wanasepa kiuni hiyo mbele. Allah asei. Aha. Wakajua wamevuka salama na mzigo umeenda kweli. Wakafika pale, mzee wakaupasi kwenye gari moja dogo, wenyewe wakapita hivi, mpaka hapo polisi wameachwa njia panda. Odade. Ah. Basi ule mzigo ukajikuta umepotea ghafla katika mikono ya polisi. Wakati mwanaume wa kazi, team leader wa kikosi kizito na kita Attack Connection Team, wanamuita Richard Yangyang, anakuja kwa nyuma, baba ni balaa. Ameachia gari hiyo mzee, kijigari. Ha, we! Alishashtukia ngoma, nifuate gari nyuma. Hapa na hapa. Maana mzigo ukipotea, kwanza sifa kazi itakuwa mbovu. Cha pili ni aibu kubwa sana kwao. Wanasema aibu makubwa sana.
老子他妈弄死！
Je, jamaa mfichaye mfikaje mbele? Akaamua kuileta hivyo hivyo, anaileta jamaa, anaileta, akamsubiria. Akahepa. We! Akamwachia gari kibo. Sasa alifikiri jamaa sio atakwepa, akamwachia gari mzee, kigari kikaenda bondeni. Mwisho kikasambaratika kabisa. Hilo. Kwepa hiyo. Jamaa amezimishwa. Konde. Itu. Kima we. Pimbi wa kizungu. Kamzimisha. Kazi imeenda safi. Tatizo limetokea lakini mzigo umeupata. Basi jamaa akapiga simu baadaye, jamani, mzigo tumeupata. Walifanikisha vaa vizuri sana. Kwa baada ya pale walipewa bonus kidogo kwa kazi nzuri, kwa sababu walifanikisha kazi na hakuna kilichotokea. Kwa hiyo siku walikuwa mahali wanapiga bia wanafurahi, lakini bwana mkubwa anamuita Richard Yang Yang au Young Richard
老哥，
hakuwa kawaida.
老哥，这博物馆的领导可是非常高兴啊！
Jamani, tuna kila sababu kufurahi. Watu wengi wakiingia katika mishe kama hii mara nyingi wanakufa, lakini sisi tumetoka tukiwa ni wazima, tunapiga hadithi, lazima tufurahi.
干杯！干杯！来来来，给我们讲讲酒啊！
Tunywe tufurahi.
哎，为我们
Pengine isipatikane nafasi kama hii tena bani kweli, lakini leo siko poa sana. Richard hayuko fresh, kuna mambo yanamsumbua. Kwa hiyo anajikuta tu hata akijaribu kulazimisha furaha yake, furaha inakuwa haipo. Basi tukae. Wao walikuwa na story nyingine nyingi za kupiga, lakini jamaa anasema leo najisikia kuwa peke yangu zaidi. Niendelee kukaa hapo, mimi niko hapa najaribu kucheki mji wa Hong Kong. Lakini sasa jamaa mmoja rafiki yake wa karibu alijua tu jamaa yetu leo haiko sawa. Sasa unajua marafiki siku zote kufarijiana jambo la msingi sana. Hasa ukijua mwenzako ana shida, basi jukumu lako mweka fresh.
怎么了？
Akamwambia mjomba, nini shida? Anasema mna tatizo, niko poa.
你放弃厦门那么好的工作，
Siku zote mimi naamini kwamba kama utamshirikisha rafiki yako karibu jambo lako zito lolosumbua moyo, ndivyo unavyozidi kupunguza mzigo. Kwa ukiniambia najua utakuwa nimekupunguzia mzigo. Anambia hamna.
不喜欢那个家伙，
谁呀？
Haiwezekani hata siku moja tatizo lako likawa mzigo kwa mwingine.
谁嘛？
Awe sisi ni marafiki, tunabebeana matatizo na mizigo.
季
Akamba hili hata nikikushirikisha bado najua huwezi kunisaidia.
玩？
Nini shida? Ni habari ya kifamilia bado?
孩子的方式。
Jamaa anasema ni hayo hayo. Na hili limekuwa tatizo langu la muda mrefu sana.
这个太好。
Kwa ajili ya kazini nimejikuta napoteza vingi. Akamba rafiki, kila mtu ana maamuzi ya kufanya kitu. Usifanye kitu ambacho kinaathiri maisha yako. Naomba sasa nifanye nini? Tuache.
Basi jamaa na matatizo ya kifamilia, namna kitu kinaumizaga kichwa cha mwanaume wa kazi kama familia, kwa sababu siku zote mwanaume amepewa jukumu la kuiongoza familia. Kwa hiyo anything, chochote kikitokea tatizo kwenye familia, basi mwanaume ndiye anaulizwa. Huyu jamaa ana shida, tutaijua tu vizuri, lakini baadaye, kesho yake sasa ilikuwa ni birthday ya mtoto wake wa kike, ana mke na mtoto, lakini mke ambaye hawezi kuishi naye tena. Hayo ndo matatizo mojawapo. Alishie kuachanaga na mkewe kwa sababu ya kazi, yuko busy na kazi, mama akaamua kuolewa na mtu mwingine na akamwacha na mama alipoenda kuolewa, basi akaondoka na binti yake mdogo. Sasa ni karibu miaka kama 8 sasa toka ili swala limetokea.
我也要放心，我也要放心。
Anakumbuka zamani alipomwachaga mtoto wake, ile siku mtoto alikuwa anataka viatu, akashindwa kumnunulia viatu pamoja na kwamba anafanya kazi.
鞋
Sasa mhudumu anauliza, vipi, umekuwa muda mrefu umeshika kiatu hichi kwa muda mrefu? Anasema hichi kiatu nataka uniwekee. Sasa leo ni birthday binti yake, ingawa anaishi kwa baba mwingine na mama, lakini kama baba, unajua ile ni damu yake, hawezi kumsahau. Afanye nini katika birthday yake? Akawa ananunua kiatu kwa sababu kile kipindi alishindwa kumnunulia kiatu, na ikawa pia ndo sababu ya yeye kuipoteza ndoa yake, maana alikuwa hana uwezo wa kuikimu ndoa yake vizuri. Sasa hiyo ndo pati ya binti, mtoto mwenyewe anamuita Yengi. Mama alipoachika au alipoachana na bwana mkubwa Richard, alikuja kuolewa na bonge la tajiri, na yule bwana akampenda mtoto pamoja na mama wote kwa jumla. Jamaa anakuja kwenye pata na kwenye birthday anaulizwa kadi. Basi mwanangu jamani, hapa anafanya birthday, akamwambia bwana, mimi sikufahamu. Sasa kwa bahati nzuri mkewe akawa ameona ile, asie samani, sorry.
你的去。是。你
Oh, samani, nilisahau kuwapa taarifa. Akaambia haina shida, haina tatizo, isipokuwa nimekuja kutimiza majukumu binafsi.
啊，给我。
Yuko serious. Zawadi si ya kwako. Sijui tena kibishibishi jamaa ajifanya maskini jeuri. Mimi zawadi ya mtoto wangu napokea, na nitie binti yangu nimpe zawadi, mimi siingii ndani. Jamaa hataki kuingia ndani huko, maana party imeandaliwa na mwanaume mwenzake. Mzee mwenyewe ndo huyo hapa, anaye pesa mpaka anaumwa, alafu anampenda binti kamfanyia bonge birthday. Kaalika marafiki zake wote. Sasa uzuri ni kwamba binti anamjua babake. Hiyo ndo furaha. Na anampenda hivyo kibaba baba, si unajua tena. Baba anambia, mwanangu amekuwa mpaka amefikia umri dingi hajagharamika chochote. Ile tu basi maisha magumu. Kamletea zawadi ndogo ya kiatu, maana nashukuru sana baba. Sasa mwenye mume akaamua kumfanyia unyambi, si mwenye mke. Akampa binti zawadi ya gari. Yaani baba akaamua akamwambia bibi, hii ni zawadi yako. Kweli? We! Mtoto wa kike alifurahi, baba wa kambo amempatia zawadi ya gari. Baba yake mzazi kampa kiatu. Kamkabidhi mama briefcase, ampatie mfuko wa kiatu na wai gari.
你也太宠他了吧？
Jamani, na usingesubiri subiri kidogo, anasema wakati wa furaha lazima tujumlishe furaha.
应该
Hatuwezi kulimbikiza huzuni.
谢谢你啊，今天替朵儿办了。
Okay. Naona mmeshaandaa vya kutosha.
不用。
Karibu, unaweza kujumuika na sisi tukafurahi kwa pamoja, familia yetu. Jamaa imemuuma hapo, binti kapewa gari mbele yake, yeye mwenyewe gari hajawahi, hawezi kuwa na gari kama hiyo.
那个，
Jamani, tukazungumze ndani, mke ni mkarimu. Bro, kama ungependa karibu, mimi siwezi kuingia huko. Sijui tena akaondoka. Sasa
我们去。
kamba acha aende, anaweza akawa hata mchawi, twende. Achana naye.
来，现在
Jamani, tuendelee kufurahi. Binti ana test gari ambalo baba yake Okamba amemnunulia. Pengine alilitamani kwa muda mrefu, kwa sababu viatu baba yake mzazi alivyomnunulia. Hii kali hii inampa mtu uchungu. Kisikia mwanaume anafikia mara anataka kupasuka, ndo hapa. Ilimkosesha usingizi. Ilimkosesha usingizi. Hata kama niwe lazima ikuume kweli kweli. Nifanye nini nipate pesa ili niweze kurejesha heshima? Sawa, mke nimepoteza kwa sababu sina pesa. Mtoto siwezi mpoteza, ni damu yangu. Itafika mahali atanishindwa kuniheshimu. Basi hata hivyo alitengeneza ka birthday chake cha mtu tatu. Akatengeneza kakeki kake cha 25,000 na mke. Wakakaa, yani baada ya ile sasa akafanya
送给
想起来了，
ya kwake kama baba. Ilikuwa ni furaha kubwa sana binti kwa kiasi.
你说呀。
Haya basi, Kwa kiasi chake akafanya kwa uwezo wake, amwandalia mtoto wake ka keki na nini.
你要是觉得
Sasa binti alikuwa na safari, alikuwa anatamani baba mgharamikie katika siku hizi za birthday yake. Kwani mzee hatana pesa?
你在这儿正好。
Mzee ameona kazawadi tu, anasema bwana, mimi sasa hivi sina pesa,
是这样的，朵儿，你不是放，
ila nitajaribu kuangalia kama nitafanikiwa.
我想接，
Baba, hii sio ya kufanikiwa, yani ni safari tu ya siku 3 mimi na marafiki zangu kwa ajili ya birthday. Unajua binti ya juu ndani wa ndani sana babake, maisha hana pesa wala mama ndo anafahamu siri. Kwa binti anaona ni kawaida, ni baba kumpa pesa kutoka out, maana kwa baba huyu mwingine maisha safi.
说过的，
爸，我2个月前就和
Mimi natamani kutoka out na marafiki zangu,
上哪去？
就是去郊区转一转。
haitachukua muda mrefu, siku 3. Wapi? Anasema kuna mahali tunaenda. Okay, nitajitahidi. Basi kwa kifupi ndio hivyo, ahadi nyingi hazitimii kwa sababu mzee mzima ana pesa. Basi leo binti yuko na gari ambalo niliona babake wa kambo ana shosti wake mmoja anamuita Omia.
去，
Wakapitia mali za siku kadhaa za birthday yake, akanunua vitu pale, wako wawili. Sasa kuna rafiki yake mmoja na Omia anaitwa Alex. Ase samani, kuna vitu alimtuma, nimechelewa, kama ina shida.
你们是
Lakini sasa mi nafikiri tukibaki hapa Hong Kong hatutaweza kufurahi sana.
不起好，
Huwa ni kuna sehemu nzuri nafahamu Alex. Anasema ndio, kuna mahali pazuri yani.
七个湖啊
Tunaweza kule tukapiga selfie, tukapiga picha nini yani ukatunza kumbukumbu.
，beauty。
Ni mahali pazuri kweli yani. Mimi nafahamu.
一起去。
Sasa Omi anasema vipi? Tunaweza tukaenda kule. Kuna hoteli kubwa nzuri, tunaweza kaa siku 2, 3, 4.
有朋友，
Maisha safi. Binti ana pesa kwa sababu iko safi.
哦，
Sasa vipi? Anasema kuna marafiki zangu wanafahamu zaidi, labda tushirikiane nao, basi tunaweza tukaenda.
我的职业呀
Niaminini mimi.
，Bond，James Bond。
Mimi ndo James Bond bwana. Baba, niko fresh.
你帮我们拍张照。
Basi wakaliafiki kwamba wataenda. Binti amepewa free kabisa. Baadaye wakapiga picha nyingine nyingi nyingi tu pale.
干嘛呢？
Alex yuko pale.
不知道，哎，这谁啊？
Sasa kwa mbali pia kuna maboyfriend wao wawili walikuwa wanawatazama.
我让这小子捷足先登了吧？对，这情况也太不对劲儿了吧！
Lakini kaka ni yupi? Sasa majamaa akawa anajaribu kuuliza huyu Alex ni yupi? Kama vile ni mgeni waje kumuona sana. Omi anamfahamu.
你们顺着这条路直走，再开几十公里就到了。
Basi tutaonana baadaye kama sawa, bye bye. Tutawapigia simu tukishafika. Yeye alikuwa na mishe nyingine anakamilisha, lakini baadaye tutakutana katika hoteli. Isho hapa address kila kitu. Ni nje kidogo Hong Kong. Kuna hoteli moja kubwa tu. Wangelikwenda kwa ajili ya mapumziko ya siku kadhaa. Kuna vitu vingi vya kumbukumbu wanaweza kuangalia. Haya. Basi wakawa wakiwa na gari yao kwa wawili, alafu kuna machalio wengine nao na gari lao jeusi, wahuni hawa. Ni wanafunzi wenzao walikuwa wanasoma pamoja chuo kimoja. Kwa hiyo ni company. Kwa hiyo hivyo, unajua tena ujana maji ya moto unasema. Wakafika katika eneo hili, ni kasteti fulani kametengenezwa fresh kweli kweli yani. Umeona? Binti anatumia pesa. Pesa baba kambo, lakini ndio hivyo maisha safi yani. Walicheki mjengo hilo. Wafika pale, yuko na rafiki yake Omia na machali nao hivyo. Marafiki tu kawaida, hamna cha mtu na mtu wake, ni ile urafiki tu wa kichuo chuo.
你好，租房吗？
你好，你好，我想开点。
Fika pale bwana, wanahitaji vyumba. Wanahitaji vyumba viwili. Yaani wawili wawili. Tupige picha.
拍完你再给我拍。
Sasa Machaleo akawa anashughulikia masuala ya vyumba.
请出下你的证件好吗？
OK。
Tunaomba mtupatie vitambulisho. Akatoa vitambulisho vyao pale, nini maelezo mengine. Basi Omia pamoja na bibi wanamuita Yeng Yeng au Miss Yeng. Mtoto Richard. Wakapiga picha nyingi sana. Baadaye wakapita hivyo machali wenyewe wakapita hivyo. Hoteli moja safi. Watapumzika hapo, kesho wataendelea na masuala ya burudani zaidi. Kwa Alex pamoja na bibi Omia pamoja na Miss Yeng wakachukua chumba kimoja double. Huko ndani baba, mziki mnene. Basi ni kuruka tu, wanatekenyana, wapigana na mito. Ni birthday ya bibi kwa bado nazidi kula raha hapo hapo. Hey, We vipi ugongi? Samani, mna fujo sana. Fujo kitu gani?
怎么那么没礼貌呢？
Tushalipa pesa sawa, lakini punguzeni mziki. Yaani mziki umefunguliwa mpaka mwisho. Ah, okay. Ah, mkaka ameingia jumla jumla. Sasa machali nao.
哎，你说他们干嘛呢？
Oya. Hebu niambie, wako wawili ni mabesti.
小男人呗。
Unafanyaje? Anasema si rafiki yangu. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
要我说嘛，都不是啊。
La, kama ni hayo nataka kuniambia, mimi sitaki kuyasikia. Sitaki kitu cha kuvuruga ufahamu wangu wa akili katika kipindi cha mapumziko.
半路杀。
Yaani hichi kipindi nahitaji nisome tu. Kamba acha upuuzi wewe, hivi vitu. Yaani bila kushirikisha na vitu kama hivyo huwezi kusoma.
嗯，也是。
Sikiza nikwambie.
行，先不想这个了。
Tulia. Kuja kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa.
咱们呐是近楼台，还是想想怎么先得月吧。
Mbo.
你看我带来了什么？泡妞36计。嘿嘿，第一计。
Ah, sasa alikuwa anamuonyesha mwanamke mmoja ambaye alikuwa anachat naye kwenye mtandao. Basi ujana huo, mambo safi. Muda fulani Omia alikuwa anapitia pitia picha kwenye laptop walizokuwa wamepiga katika safari yao yote toka walipokuwa Hong Kong mjini, wamekuja nje kidogo ya Hong Kong.
什么呢？
Vipi, mtuone?
这不就咱们俩的照片吗？
Hmm?
什么好看的？
是啊。
啊，九杨大小姐思春了。
你才死蠢！
哦，杨大小姐思春。
Sasa na maana najua ulikuwa unaangalia nini wewe? Wewe unaangalia picha, kumbe kuna vitu vingine unaangalia. Ah. Sasa wakati yule binti anacheza cheza, simu yake inapigwa, baba anampigia simu babake mzazi. Unajua baba akufanikiwa kumpatia binti pesa ya kutoka out. Anapiga simu, simu ipokelewa. Kana da, sijui amechukia. Kumbe binti yuko busy anacheza na mwenzake, ameacha simu mbali. Sasa mzee ni askari, yuko fresh baba huyu. Kwa hivyo alichokifanya akamtafuta kupitia mtandao network, akasachi, akapiga simu sasa katika ile hoteli,
你好，这里，
帮我转接郭朵儿的房间。
请问
akajaribu kuzungumza na yule mhudumu,
我是他爸爸。
akaulizwa ni nani, anasema ni babake.
确认你，
Mbona hatuna taarifa, singempigia na simu yake mkononi? Anasema nijaribu kumpigia lakini hapokei, ni muhimu sana, natamani kuzungumza naye.
想
对不起，实在抱歉，我们无权这么。
Yaani mzee akahisi binti yake amechukia, yani akajua binti amechukia. Kwa hiyo sasa anachotaka ni kuongea naye, kumtaka radhi na vitu kama hivyo, ndio maana anampigia simu apokei. Kajaribu tena, maana kwa mawasiliano na pale ikashindikana, akaingia akapata mpaka simu ya chumba chao.
朵儿
Ah, ala. Yeng.
爸，你怎么知道？
Baba, umewezaje kupiga simu? Umejuaje kwanza?
去了沙漠，
Kama nakupigia simu muda wote upokei.
爸，我这
Baba samahani bwana.
我给你打手机，
Okay, basi nilikuwa nataka kuzungumza na kwanza nataka kujulia hali unaendeleaje.
听见吧？
Binti asema niko safi, bado niko piki na kamba kuwa makini.
你去
Kuwa makini sana.
爸，我
Baba, mi sio mtoto mdogo tena. Yaani mi ni mtu mzima kabisa sasa hivi naweza kumanage mambo yangu ni
通话。
爸，我真的没事儿，上不了。
ondoa tu wasiwasi. Na hata hivyo sitakaa sana hapa. Tumebooking siku mbili tu.
7东经109.35。
Okay, basi hebu washa basi, nataka nikuone kwenye niwasha laptop yako tuongee, nikuone uso kwa uso.
而你们已经见
Nataka tukuona kama ni mzima basi.
爸，服了，你怎么对这儿都这么清楚啊？
Baba,
停。
mimi najua una hofu sana na mimi. Ah, washa tu. Nataka tuongee. Nikuone moja kwa moja. Haya. Sasa binti akaenda kwenye laptop.
哎，爸，
Okay baba.
一路上有什么情况吗？
Mzee anasema sikiliza.
情况都挺好的，我不是跟你
Labda nilikuuza, nasema hamna hata hujaniuzi.
房间啊，
Anawasikiliza ni kwa muda huu tu.
你让他来跟我说话。
Utakaporudi najua na kitu kizuri nitakufanyia.
朵儿，
Kama baba hata usihangaike. Okay. Ghafla mzee anasikia kelele. Ghafla anashangaa binti yake anapiga ukunga. Hey! Hey! Akaona kuna muuni amemkamata binti yake. Halo! Sasa alichekewa na ile vazi la kijeshi tu pale. Alafu
我不知道你们什么人。
anamuuliza wewe nani? Nakuuliza wewe nani?
如果要钱，
Una shida gani na binti yangu? Eh?
但你们如果伤害我的女儿，你们一定会后悔的。
Nataka kufahamu ni nani? Eh? Sasa naongea na mtu asimjibu.
要给
Sasa binti amekamatwa. Uzuri ameshafahamu ni hoteli gani.
我会找到你们的，相信我。
Sema shida yako nini? Kwa nini? Kachukua laptop kaitupa kule. Kamtukana, kamtumia message matusi, afu mwisho siku kamtupa laptop kule. Halo? Sasa akajaribu kurekodi, yani kuirewind. Alichofanikiwa kukiona kwenye mkono huyu jambazi, aliona chata fulani, yani tattoo fulani. Sasa babako akapata kichaa.
我出
Ni binti yake na anampenda kinoma. Hajawahi kutenda chochote cha maana. Ikabidi pige kwanza simu makao makuu kwa jamani, kuna dharura imetokea, emergency.
来不及跟你多一会儿
Naomba msaada wa haraka sana. Wa connection, mawasiliano, binti yangu amepotea. Katekwa na watu wasiojulikana.
好的，我马上查，但是需要点时间。
Okay?
尽快。
好的。
Haya. Hichi kitengo maalum kabisa hichi. Kwa hiyo wanafanya mambo binafsi. Akaseti simu yake akapewa direction zote. Sasa tunakuja upande wa pili kwa mume mwenza huyu. Amemnyang'anya mke na mtoto. Piga maji yake safi jioni, anataka kwenda kulala, akazima simu kabisa, hataki kelele. Jamaa alikuwa anapiga simu kwa hapa, taarifa hakuna. Wazima na mlango, kila kitu, hakuna mawasiliano. Achukua kinywaji safi, baba hataki tabu. Mtoto yuko picnic, wenyewe wanakula maisha na mke wake mpya, na mke wake. Muda tu karibu kama miaka 6 wako pamoja. Hajaongezaga mtoto zaidi ya mtoto wa kusaidiwa. Na jamaa anaona fresh tu, anamnyanyasa mwenzake kweli kweli. Mjomba yuko nje, wako ndani wenyewe wanakula maisha. Gonga mlango wafungue.
左儿
Anasema siku leo ni siku moja nzuri sana kwangu. Nataka kuifurahia sana.
下过过二人的世界。
Nahitaji utulivu sana leo. Gonga chazo kwa kitandani, endelea kupiga zao wine taratibu. Hawana pressure.
好久啊。
Hey, wewe usinywe yote. Sinywe yote. Eh bwana. Mara jamaa ameingia na kioo. Unagonga mlango mfungu tena kaingilia chumbani. Hey!
什么你？
Sasa nini tena hii? Kama nini tena upuzi unagongea mlango mfungue muda wote huu?
你瞎说
Kwa nini kimetokea? Kuna shida gani?
我跟他视频当中，
Kama kuna shida gani mtoto ametekwa nyara hamna taarifa? Mtoto katekwa nyara.
过来，
Wewe mpuzi mkubwa wewe. Aliyekuruhusu mruhusu mtoto wangu atoke nani? So mimi muulize mamake. Mamake kitu gani? Unajua kilichotokea? Unafahamu chochote kuhusu mtoto wangu? Bwana mimi sijui chochote.
什么你？
Mama anasema jamani mtoto ausiki. Babako nataka kumtolea bifu, ningemshushia bifu. Akaweza kwa taarifa yako mtoto ametekwa nyara. Haya. Sasa akaingia kwenye chumba cha binti. Hichi ndio chumba cha binti yake. Anatafuta chochote ambacho kinaweza kumsaidia sasa ili kufikia hatua.
我跟朵儿
Pection kundani. Tafuta mawasiliano yote ambayo anaweza kumsaidia. Mtoto ametekwa nyara, marafiki labda connection yake, kitu kama hicho. Mama analia tu, katekwa. Be, katekwa. Basi akapata ramani moja. Hii pia ni kufahamu hii hoteli iko sehemu gani.
让朵儿穿越沙漠。
Yaani mtoto ameenda mbali kiasi hichi.
怎么办呢？
Mtoto ametekwa.
我能
Ametekwa.
准备2000万现给我。
Jamaa sio amepiga wanzuki, haelewi kitu. Akamba sasa kwa taarifa yako ndio hiyo.
郭涛，
Tunaomba msaada.
我求你，
Binti kama mama kamba nakutakia kila heri. Naomba mrejeshe mtoto wangu akiwa salama. Anamwaminia. Siku zote anaonaga kazi ya polisi haina maana kwake, lakini leo ndo atajua umuhimu wa shughuli hii. Mzee kachukulia jukumu lake mwenyewe la kumtafuta binti yake. Mama lilia, na ni mtoto wa pekee anampenda kweli kweli, na hawezi kupata mtoto mwingine kwa matatizo fulani ya kidaktari.
小龙，
Aha. Jamaa akapiga simu ofisini.
本身是一个境外组织的专属，
Yaani toka binti ameweza kutekwa nyara kwa muda ule alipiga simu mpaka sasa hivi ya zimeshapita dakika kadhaa.
成员都有，
Yaani zimeshapita dakika kadhaa, yaani muda umeenda.
他们主要是干什么的？
主要从事贩卖妇女儿童、买卖
Kashatoa taarifa kule ofisini kwake, sasa wanafanya kumpa maelekezo kutoka ndani ya mji wa Hong Kong unaelekea maeneo kaskazini ni kilomita 28 kutoka nje kabisa mji.
盗
Yes, sasa ilikuwa ni dakika 29 toka dakika 30 toka mtoto ametekwa nyara. Umeona sasa eh? Yaani ishapita dakika 30. Sasa nataka acheze na hizo dakika 30. Ilikuwa ni asubuhi asubuhi. Kwa panapambazuka siku inafuata asubuhi. Zimeshaongezeka dakika kadhaa. Aishafika katika jengo hiyo. Kashaingia kwenye hoteli. Akaamua kupita kwenye chumba moja kwa moja, maana angepitia reception maswala ingelikuwa ni mengi. Sasa akapitia moja kwa moja kwenye chumba husika, kwa sababu ile siku wakati anawasiliana na binti yake alielekezwa hadi chumba na chumba namba ngapi amechukua. Okay, afika pale kutakuta vidamdamu. I say, ilizidi kumpa wasiwasi, anavuta picha, labda ilikuwaje, labda binti alipiga kile kikombe kikapasuka pale akatobolewa. Anavuta picha kama askari. Unajua askari wana mafunzo maalum ya psychology, kwa hiyo anaweza kavutia picha ili tukio likae hivi na ikawa kweli. Leo anatengeneza picha ilikuwaje na itakuwaje. Hey, check laptop imevunjwa vunjwa, akakuta hard disk. Kwa hiyo hard disk lazima na ina baadhi ya kumbukumbu inaweza kumsaidia. Sasa kwenye majengo makubwa kama kuna data server inatunza kumbukumbu zote za mzunguko mzima wa jengo, zile CCTV camera na vitu vingine. Sasa jamaa akaingia kule kwenye chumba hicho cha data hizi, anafaa mambo haya, akachukua ya mmoja pale akachomeka hapo pap, akasearch vile, akanyonya baadhi ya vitu fulani. Anafahamu mwenyewe anachokifanya kwa sababu ni mzoefu wa kazi kwa muda mrefu. Akakomba data fulani ambazo anajua hizi zinaweza kumsaidia. Akaona ili tukio lilifanyika vipi ile siku mpaka hao magaidi wakaingia, ni kina nani. Katika kuchekicheki alipata sura ya mtu mmoja, akamwona ka kijana fulani. Sasa yule kijana alikuwa anaitwa Alex, kajanja kajanja kale. Kumbe Alex hii issue nzima ya watu kutekwa alikuwa anafahamu. Katika kupitia kwenye ile data, pia kwenye ile disk alikuta pia picha za binti alivyokuwa anapiga na marafiki zake na yule rafiki yake Omia, ndo akagundua kumbe hakutekwa peke yake na Omia pia naye hayupo. Akavuta hapo akaona kuna okay, akawa ameelewa kabisa huyu chali anafanya. Alipocheki kwa mbali aliona kuna akising ya kamera, yani kamera ilivyopigwa ikapiga picha na kwenye kioo. Kwa hiyo kioo ikamuonyesha alikuwa akiwapiga picha, alikuwa akiwapiga picha ya Alex. Kwa hiyo picha ya Alex ikaja tena kwa mara ya pili. Kwanza alimuona kwenye CCTV camera, lakini pia amemuona tena. Kwa akaona Alex huyu chali alikuwa na hawa mabinti kwa muda mrefu. Sasa akimpata huyu atafaa mambo zaidi. Akajua hadi mahali anafanya kazi. Chali mwenyewe ndio huyu hapa.
啊？
Unasemaje?
没有。
Ngoja anakuja jamaa, kula zake starehe, anakula vitu vizuri hapo, anakojoa, ana shida, ana pressure. Shangaa amekamatwa. Konde. Sema, we nani? Kata kwanza vibao vya moto. Huyu binti yuko wapi? Unamfahamu huyu? Mimi simfahamu. Aliposema mfahamu, wewe tulia huko. Chomoa beto, he, kamkata. Dogo anachomoka. Bonge akazibwa. Sasa dogo amemkata mzee mzima Bwana Richard, afu mwisho wa siku anakimbia. Anakimbia. Hii inaonyesha dhahiri kabisa Alex anafahamu na yeye anahusika vizuri sana kwa kutekwa kwa binti anamuita Yeng. Kagonga kwa Mungu, nimeshampoteza. Akajua amesha kufa, mara kameinuka, anageuka anashangaa, he, jamaa ameinuka raba. Kumbe akajavunjika ni kepesi. Basi mwamba akachukua gari akaanza kumfuata nyuma dogo huyu. Huyu anafahamu kila kitu yani. Picha kama inaonyesha kwamba anafahamu mambo mengi sana. Haya. Mzee baba anakacha yuko hoi. Amemkimbiza hafana hata spidi. Hata mkimbizi sana, anajua huyu atafika mahali tutakata moto. Anakuja nyuma na gari taratibu. Mwisho anambia vipi?
你还挺能跑的。
Unapiga zoezi nini? Ongeza spidi.
Ulimi nje. Ongeza spidi wewe. Pige kumbo na mlango wa gari. Sasa anaweza kupata taarifa kamili kutoka kwa dogo huyu. Kanyaga.
那几个小孩在哪儿？
Nimekuuliza binti Hamisi, jamani, sasa sifahamu chochote ujue.
知道什么叫？
Sijui chochote mimi.
不是，
Naomba usiniue. Tafadhali usiniue, nipe kwanza nipumzike. Nitakwambia.
放了我吧！
Basi kumbe walikuwa wametekwa zaidi, hata wale maboyfriend wao walikamatwa pia, wakahifadhiwa mahali wanakula kipigo huku. Kwa jumla watu waliotekwa ni wanne, wavulana wawili na wasichana wawili, mmoja ni mtoto wa bwana mkubwa Richard. Sasa minjemba inakonyezana fresh.
那两个女孩呢？隔壁房间关着呢。
Bosi vipi? Anasema bosi ana shida na wale mabinti ambaye pia tumehifadhi huko. Sawa. Sasa mpaka sasa haijulikani kusudio la kutekwa nyara ni nini. Kwa nini wametekwa nyara wote wanne, wavulana wawili na wasichana pia wako wawili? Wamehifadhiwa katika sero fulani hivi.
杨林，
Baadaye anamwamsha wewe, anamwamsha mwenzake Omia. Omia ndo anakurupuka saizi, sijui alizimishwa.
怕。
Tuko wapi hapa?
多少你看到有人？
Hapa. I say.
喂，
Sasa mcheko mbele sero inaifuata, kuna mabinti wengine nao wako huku. Sasa inaonyesha kumbe wao hawajatekwa kwa sababu isipokuwa hawa kuna ishu wanafanya. Kuna mabinti wengine wako katika sero ya pili.
我们被锁住了，怎么办？
Ghafla usikia mchakacho kama kuna mtu anakuja. Okay. Njemba mmoja akaja pale akafungua sero, wale mabinti wawili wapya.
你给我出去走！
Akamchukua mmoja. Akamchukua bibie Omia. Tulia.
放开！
Yenge anajaribu kumtetea shesti yake akapigwa sero. Emi akachukuliwa. Tulia hapo. Twende. Haya, mpaka sasa haijulikani kusudio la kutekwa ni nini. Rafiki yake na bibi Emi akachukuliwa, rafiki yake na Yeng.
别走！
Omia. Twende. Akapeleka pandisho juu kabisa, kuna chumba kimoja kana akafungiwa huko. Nifungulie.
美女，
Ambaye kelele za nini? Shafika kwa boss Leon. Huyu jamaa anajiita Leon. Anasema njoo tushare whisky tupige story. Kuja hapa.
好吧，别怕，我是好人。
Unaogopa? Usiogope, kawaida tu. Sasa hawa jamaa wanafanya biashara kuuza watoto wa kike na kuwapeleka katika nchi mbalimbali za Ulaya kwa ajili ya biashara ya ukahaba kwenye makasino na vitu vingine kama hivyo. Sasa kabla hawajawapeleka huko, jamaa waga anaamua anaanza kwanza yeye. Binti ambaye naomba nisaidie jamani, mimi nasoma. Unasoma? Basi haina shida, mimi ni mwalimu. Kwani shida iko wapi?
来，听话啊，哥哥不会亏待你的啊。
Njoo. Mimi ni mwalimu kapa.
看你的样子，你是
Usipate shida bwana.
细皮嫩肉啊。
Shida iko wapi? Tuongee. Ehe. Basi ndo kawaida yake jamaa anajiandaaga hivi yani. Kabla hajawapeleka mabinti au kuwauza, basi cha kwanza kabisa anajifaidisha. Binti akamng'ata. Kata kofi, mpuzi wewe. Una adabu. Mara se, Leon, ndio nini? Kama bosi anakuita.
我知道了。
Okay. Bosi, ukisikia bosi akasema mrudishe binti haraka kule. Anakwenda kumsikiliza bosi.
杨林，
Binti akakoswa koswa, yani kakoswa koswa, isipokuwa akawekwa kiporo, maana hii mechi itaendelea baadaye. Akarudishwa sero. Hii mechi itaendelea baadaye. Ni vile tu Leon ameitwa na bosi wake.
Sasa wakati jamaa anaenda, kwa bahati mbaya akadondosha funguo. Basi huyu anasimamia biashara kubwa ya kuuza watoto wa kike na kupeleka Ulaya na sehemu zingine, Uarabuni na sehemu kama hizo kwa ajili ya pesa, wanamwita Mr. Braddock Fang Soying. Naye mwenyewe ni mzee wa toto zikinoma, ana pesa balaa, jitu lenye sura moja ngumu haswa, ndo huyu hapa, ndo bosi wake na Leon. Yeah, Leon anaingia, wewe subiri, naenda wapi? Njoo.
四哥，
Samahani bosi.
啊，
Aha, mipango unasema safi.
孩已经送
Mpaka sasa takriban tumefanikiwa kupata mabinti wanne.
干得不错。
Akamba wawili ni wagonjwa wasiohesabia. Hawa wapi anataka kuzungumza, nataka kujua habari zao.
啊，是的，
Haina shida bosi, wako safi hawana tatizo.
女孩
Fanya tu connection na mimi nitahakikisha kwamba wanafika kunakohusika.
如果条件真的不错，
Aka basi haina shida, mtashirikiana na Lina.
是。
Sawa, binti anaitwa Lina huyu. Kigaguro wa bosi afu bado ni naye anapiga mishe. Tulia, nimeona funguo. Binti akaona funguo, akaona hii ndo chance watakaweza kuitumia ili kuondoka hapa.
你加把劲，快跑！
Haya, sasa kata jitahidi kuvutavuta ule ufunguo. Oh, hey. Kuna mtu anakuja huko.
用点力。
Hey. Jamaa anashuka. Jitahidi. Funguo. Pale jamaa limefika hilo hapa. Jitu moja limenenepa kama nguruwe. Mabinti wamekauka kau. Mabingwa kuvunga. Sasa sijui kakapoteza, sijui ni kweli kashajua. Cheki huku na kule hajaona chochote. Wewe tulia, acheni kelele, mnasumbua eh. Binti ashapata funguo saa nyingi sana. Ziko hapa. Sasa kweli wakafanikiwa kufungua sero na wanaamua sasa kutoroka wakati ule. Sijui kama watafanikiwa. Bibi Leon wanamuita Omia na Yeng au Miss Yeng. Wanatoka taratibu kabisa. Oi.
喝一杯。
Haina shida, ni pombe. Kutana mlevi hapa yuko tungi hajashtukia. Haya. Mara ghafla kasikia, "Wey! Kama tao." Oh. Wakashtukiwa kwamba wanatoroka. Ili genge ni kubwa rafiki yangu, na hizo ndio biashara zinaweka mjini. Sasa pesa inatoroka, pesa inatoroka. Kama tao. Sasa wanapanda tena juu, wafika juu nakutana na wauni, wakirudi chini wauni yase, wakajikuta balaa. Kanyaga mmoja, piga mzinga chini, wea halo, kofi, walikamatwa. Wacha usifanye hivyo. Sasa katika pilika pilika za mara pale, jamaa amejitahidi kuitafuta familia yake, lakini ngome iliwashikilia iko mbali kabisa kujangwani. Wakaja wakafungwa, nyie mnataka kutoroka?
在我们这能乱跑？
Unafikiri ni rahisi samaki aliye nje ya maji kutoroka? Samaki uwezo wake ni kusurvive ni kwenye maji tu. Tulia.
查过了，
Leo anasema vipi? Kama anasumbua tufanye kitu. Mara kuna simu.
Hello.
Lina anapokea, ndio.
I see, I see.
Okay, naona mambo safi.
Yeah.
Ndio.
Yeah. I
Okay, sawa, haina tatizo.
send the girls over.
Ukishafika tu airport kuagizia watu wakuje kukuchukua na watakuleta moja kwa moja. Bye.
Ambaye nafikiri bosi yuko njiani. Yaani tajiri mnunuzi yuko njiani. Kwa kuna mtu kazi yake ni kununua mabinti, yuko njiani anakuja. Subiria tu siku moja hapa biashara ikamilika. Na nafikiri hawa wanapaswa kuuzwa haraka na mapema sana. Ukizidi kukaa na sisi wanakuja kutuletea shida.
四哥知道吗？
Lakini tatizo.
男的你
Na kuanzia sasa inabidi wakiwa ulinzi mkali. Ila baada ya hapa wale maboyfriend wawili au vijana waliokamatwa nao wauawe. Wauawe, pelekwe mahali wakauawe. Kwa sababu wenyewe wana shida na watoto wakiwa na shida na mabinti. Kwa wale machalii wauawe ili watunze ili siri iendelee kuwa siri. Kwa wakawachukua wale machalii tayari kwenda kuwapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuwaua. Wakati huo mwamba wa kazi Richard Yang Yang alikuwa anaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusu issue. Si unajua shampata Alex. Baada ya kichapo kikali cha Alex, Alex akamwelekeza mahali ambapo wanaweza kufika na kupata taarifa kamili za kuwapata mabinti hao au wa vijana wanne. Jamani, jikuta na kazi kukomboa watu wanne somo moja tena. Hai, vipi? Nakuja hapo. Dogo, shuka. Si umesema ndo hapa?
就这样。
Sikiza dogo, ukitaka tusikosane.
女孩呢？
Tufanye kwa ushirikiano, sawa?
在那里边。
Ndo hapa, ndio ndo pale. Yule jamaa pale anafahamu kila kitu, tulia, nitaongea naye mimi.
老实点，要不然要你小命。
Sije ukawa unanidanganya na basi kudanganya. Sasa tulia hapa.
笑着打招呼。
Usionyeshe kama kuna shida. Sawa? Basi sawa. Kampigia mkono. Haya, poa. Shuka. Ili asishtukiwe. Anakijifanya kama ananuna nuna hapa watamshtukia. Twende anapiga story nini? Jamaa akajua hawa watu watakuwa wamehifadhiwa katika nyumba hii. Kumbe akampa ishara ya kidole pap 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 kwamba Ukima ametuletea kweli. We! Hey! Wewe dogo wewe unaniuza? Piga hiyo. Ai. Se. Huyo. Hey! Vitu. Asalipewa moja ya kichwa. Lazimishwa. Basi baadaye wakamchukua kaenda wakamchimbia shimo huko jangwani.
想喝水。
Na ni kweli ndo hawa hawa. Ila sasa amekuja eneo ambalo tofauti, yani ni kampuni moja ambaye brother, unataka maji ya kunywa? Wanamnyanyasa, tunayamwaga huko, wanayamwaga hivi. Wamemfukia mwili wote chini. Alafu ni jangwani kuna joto kali kweli kweli. Yaani mchanga unaowaka moto namna hii.
那两个女孩在哪儿？
Una shida gani na sisi? Anasema namtaka binti yangu. Oh. Namtaka binti yako?
没这儿了。
Sasa utafia hapa. Ile biashara za watu afu unasema unamtaka binti yako. Sasa akatoa cha tomato akamwagia. Basi tu kumnyanyasa mpaka usoni. Halafu sasa wakatoa nge wawili hao. Basi sasa brother, hao ndio marafiki zako hao. Hawa ndio marafiki zako hao. Nge hao. Ma black hao mzee, nge wekundu weusi. Hatari hao. Wana sumu kali kweli kweli. Wakamwachia jamaa pale afu akaondoka juu kwa vote vile atakufa tu, tena kifo cha mateso, jua kali jumlisha nge na vitu vingine. Basi si hamna ujanja. Wakaingia kwenye gari wakaondoka zao. Hawakujali sana kujua mission ndogo sana hii. Wakaendelea kuendelea, wakaenda kukamilisha mipango mingine. No. I said. Mzee ametulia, sijui ulimng'ata, sijui ilikuwaje, siwezi kujua. Sasa muda kidogo kapita hapo, tayari ishapita masaa 47 toka tukio lile, masaa 47 toka lile tukio limetokea. Bado lisali moja tu kukamilisha siku mbili. Sasa kulikuwa kwa mwanamke mmoja anapiga piga picha huko maeneo ya jangwani, mara ghafla kamera yake kanasa kitu ambacho si cha kawaida. Ashangaa kitu gani cheusi huko jangwani? Sasa anasogea. Akacheki kwa akili yake akajua, he, hii Hichi kitakuwa ni kichwa mtu amekatwa amededi. Mara kinaongea. He! We, mimi ni mzima.
我还没，
Tafadhali nisaidie bana, mimi ni mzima, nimefukiwa tu hapa.
赶快，
Sogea karibu nisaidie.
脖子上的东西要紧。
啊，好。
Okay.
啊，是血啊！
Mbona ni damu akambana? So damu.
别敲，
Hii ni tomato. Ah. Katoa lenge akawatupa pembeni kawaua.
打死你！打死你！
Oh, mimi naogopa hawa wadudu kweli hao.
打死你！
Kufa kufa. Wewe tena nao wameshakufa, nitoe mimi hapa naungua.
别喝行不行啊？
啊，好。
Okay. Basi kwanza binti akawa anampatia maji. Kampa maji ya kunywa.
到底发生什么事情了？
Sasa nani amekuleta huku? Imekuwaje huko hapa?
别问那么多了。
Haya sio maswali kuniuliza, nitoe kwanza hapa, utaniuliza baadaye. Ah, okay. Nitoe kwanza hapa, maswali hayo mengine baadaye. Basi binti akapiga kazi.
还会有
Braddock Fung Soyungi alipata habari ni nani huyu ambaye hafahamiki ni nani,
解决。
椰子，
lakini anaonekana ni mtu mwenye uzoefu kidogo, maana anaweza mapambano kama kawaida.
四哥，
Boss, utaratibu tumekaa vizuri.
那几个女孩，
Okay, basi ina shida, tuandae soko wakati tunamsubiri Mr. Mahmud atakapofika tu, basi kila kitu kitasafi.
那俩男孩，
Na huyu jamaa anaonekana ni mtu kutoka Uarabuni.
铁总，你和几个弟兄，
Hakikisheni kila kitu kinakuwa safi, kwa sababu hili jambo tusingelipenda kuanza kusumbuana tena na askari. Askari watupotezea muda, muda wetu utakuwa mwingi sana kupambana nao. Kwa hiyo hakikisheni kila kitu mnafanya perfect, msisumbue, yani msifanye mambo kuwa mengi.
那几个女孩找到买。
Vipi hao vijana wawili wa kiume wamemalizwa? Wanasema ile zoezi tulishalikamilisha, tulishaliandalia mpango, imebakia kidogo tu katika ukamilishaji.
常满。
Sasa naonekana kuna kamishi ambako bibi Lilian, wanamwita Lina, ana mpango nacho. Akachukua simu ya bosi kijanja, akacheza dini dini na mwenzake, akachukua ile simu.
四个月姐，我先出去。
今天晚上，咱们好好的庆祝一下。
好啊。
Okay.
可以告诉，
Huyu binti zoezi lake lilikamilisha. Sasa niambie nini kimekuleta huku?
说来话长，
Anasema na kazi maalum. Asante kwa msaada wako.
不要在这里逗留，这个地方。
Tutatafutana eh?
哎，
Sasa hujaniambia Tony nani?
有什么的吗？
Eh?
你帮，快走吧。
Naitwa Richard. Tutaonana baadaye. Bye. Babako anawahi, muda unazidi kwenda. Nishapita masaa 48. Sasa muda unazidi kwenda zaidi. Toka umetekwa nyara masaa 48 yameshapita. Piga maji. Karudi kwenye ile nyumba ya awali, akajua akianzia hapa mambo ataenda safa, nakuta tupu, kimya, hakuna mtu. Sachi vyombo vyote mzee ni tupu. Kimya kimya. Do. Katoka nje hamna kitu. Shit. Basi mwisho kawasha ndinga lake mzee. Akapanda juu kabisa. Hapa jangwani kuna sehemu paminuko kwa juu, kalipandisha gari kule juu. Kwa ilikuwa ni fresh, akawa pale juu anaweza kuona chini, anaweza kuona pande zote. Labda huenda ataona chochote au kama kuna kambi nyingine maeneo haya, lakini bado ilikuwa ni tupu. Basi kabidi acheki mawasiliano. Kuna laptop yake. Wakati ule vijana sasa, kwa sababu hawana kazi, wenyewe wana shida na madume. Hawa chelo wanatakiwa kuuawa.
干嘛呀？
Mtatushikilia mpaka wakati gani?
都说了，少爷，
Sisi ni wanafunzi. Wanafunzi wapumbavu ni ninyi. Wakamate awalete huku.
你们要干嘛？你们
Kafunikwa nyuso zao vizuri kabisa.
走，
Hey.
求你们放了我吧！
Okay.
我们现在带货过去。
Jamaa anatafuta mawasiliano kule ofisini kwake, wakamtumia direction. Kwa katika kusachisachi aligundua kuna aina ya watu wanakuja maeneo haya haya. Akajua hapa hakuna watu wengine za kuishi hapa jangwani isipokuwa ni wao. Kwa akategesha connection zake vizuri kabisa, anasubiri kitakachotokea. Wakati ule mambo ni safi kabisa, ni watu wa kula bata mara zote, wanamuita Mr. Braddock Fang Sujung. Ni mtu wa kula bata tu saa zote, pesa zinaingia kirahisi. Huku ni disco, watoto wa kike, maisha smart. Haya, anakula bata, namsubiri tajiri yake wanamuita Mahmudu, anakuja wafanye biashara, aingize pesa. Ndio biashara zake za kuuza watoto wa kike, anafanya biashara wa kulevya, anauza silaha, maisha anaenda. Gangster mmoja hatari sana, wanamuita Braddock Fang Sojung. Mara kameingia kajamaa wanamuita Leona, mzee wa fujo. Lina ni kitu cha karibu sana na boss. Yeye ndo anamliwazaga liwazaga boss hapa na minyaminya chunusi, maisha yanaendelea. Haya, wale vijana wawili walikuwa wanakwenda kumalizwa, lakini kwa bahati nzuri sasa jamaa ile target aliona ndio ilikuwa hawa watu wanakuja, ikawa bahati akajua anaanza na hawa. Wakawaleta vifaa wana waletaga jangwani huko, wakishawachimbia chini wanaozea hapo hapo. Sasa unapigwa na jua la jangwani mpaka unakufa. Wanakuja kuwa watu wengine wawili huko. We, jamaa ameliona hili. Yeah. Haya. Yes. Akatoboa tairi. Hello. Okay, huyo. Sasa shughuli wakajua ni uvamizi. Hawajiandaa silaha hiyo. Kitu. Kitu. Hey. Kitu. Haya. Check mambo haya. Hello. All right. Hiyo. Kibo. Haya. Namna hiyo. Anasema usiniue, usiniue, akamana na kuua nyi wapuuzi nini?
我的同学吧。
叔叔，我们被绑架了，
Wako wapi wenzenu?
我们都被，
Wanasema tumewacha huko.
但是在哪儿
Sasa huyu ndo hao ndo akatoa maelezo vizuri.
的？
好了，
Ni kilomita kama 6 kwa makadirio kwa mwendo ambao walikuwa wametoka, basi haina shida. Sasa kawaruhusu wale waende. Sasa akamchukua yule mmoja sasa. Huyu ndo atampa maelekezo vizuri namna ya kuingia kwenye hiyo ngome na ni kwa nini mabinti wale wametekwa nyara. Alimgeuza mpira, piga, atoe maelezo ya bosi wake, genge lao vipi kwa ujumla.
我女儿呢？
Sitaki nikuumize. Nyie ni kina nane? Kamtemee mate. Sawa. Kata moja safi.
再问你，
Binti yangu yuko wapi? Hawa watoto wa kike wako wapi?
你不记得我
Hutaki kusema tu bado? Brother. Nani mmiliki wa hili genge?
会找到你的。
Hauna majibu, sio?
你也就
Naambiwa kima ni uwe haraka haraka, unanipotezea muda. Poa. Kita kwanza kwenye mapaja mzee, kapitisha kikatobokeo. Ah, haitosha kampiga afa na mburuta kwenye vumbi. Vumbi la jangwani afu la moto. Buruta. Spidi ya hatari. Hey! Mwisho akashika breki. Vup. Halafu akashuka, maswali yanaendelea kama kawaida. Maswali na majibu.
怎么样？
Okay.
说不说？
Bado unaendelea kusema, tuendelee na zoezi letu. Uko tayari kusema? Okay, poa, kama hutaki. Hey bro, usiniue. Akampa location. I say, hii kambi iko hapa, yani huku ni starehe zote, watoto wa kike wapo, maisha safi nini, kila kitu, yani kuna, yani kijiji kinaishi hapa. Sasa tafuta na burudani za muziki, kuna burudani za ngumi pia. Ni watu wanapiga ngumi kujiburudisha tu hiyo. Leo ndo mbabe hapa anawafinya.
Piga baltika kichwa. Hiyo. Hapo je?
你手下黑蛇还真有两下子呀！
啊，今天让你开开眼。
Ah, sema huyu anaweza sana huyu. Ah, namba lakini najua hata zamani ulikuwa unaweza, namba ndio. Hebu ngoja na mimi nikuonyeshe kwamba ninaweza. Kababe kanachotawala sasa hivi ni Leon. Sasa mzee mzima anamuita Braddock. Mr. Braddock Fang. Braddock Fang Soyun.
来，
Oya.
咱俩过。
Hebu tujaribu, muda mrefu sijapiga namba. Ah, bosi. Mimi hiyo testi. Okay, no sweat. Haya. Mpa. Kima wewe unataka kuleta ujogo hapa. Watu wanapiga makofi bosi. Jaribu tena. Hajakaa saa bosi. Kuna taarifa.
阿卡杜拉老板吗？
Haya. Basi makubaliano yakawa yamekaa vizuri na ule tajiri alikuwa anakuja. Lakini wajajua balaa linakuja, mzee baba ameshajiwe kambi yote ndo hii hapa. Amejitengenezea umaarufu mkubwa bwana wa biashara za nje ya nchi na ana ngome kubwa sana. Sasa Frank anaingia, Richard hakutegemea kama kuna kitu kama hichi katika eneo hili. Kwa sasa anaingia chap, lengo halisi ni kumpata binti yake kwanza, mambo mengine tutafahamu baadaye. All right. Chap ni mwepesi, wacha we, umekucha, wameshtukia. Ni bora usingeshtukia, ni balaa. Vunja mkono. Sema wapi mhifadhi mateka? Usemi.
松手！
Sema
在地下室第二间。
ghorofa ya 6. Ah. Dab. Yeah. Akarudi chini sasa, maana ni chini. Huyo mwamba wa kazi kweli. Mwisho wa siku alifanikiwa kufika hapo kimachale machale. Mwanamuni mmoja amepitiwa na usingizi hapo, kachukua bonge la tofali, chekiwe chekiwe huyo jamaa na mbao na bro, unaye mbao, mimi naye jiwe, ngoja nitulie kwanza. Naona ngoja na mimi nitafute mbao ndio tutaenda sawa. Piga akavunjikia. Ngoja mimi nikuonjeshe. We kenge. Ha! Anawakuta hapo.
突然被带走，我也不知
Anamkuta mmoja Omia. Omia anasema Yenge amechukuliwa sasa hivi. Kapelekwa wapi ajui. Ho ho. Hawa jamaa wana tabia, ni mabinti kabla hawajawateka nyara, kabla hawajawauza basi kwa zamzam. Nafikiri huyu tayari ishu yake ilishapita. Sasa hivi ni zamu ya mtoto wa boss wa mheshimiwa Richard. Hakumwacha, akamkamata mkono anapanda naye juu. Odadadadada. Yeyo. Mara ghafla mzee wauni yao. Geuka hivi mzee. Mwingine yao. Dozi. Haya. Twende. Ekonomia. Huyo huyo huyo. Ni balaa. Nini? Kelele za nini? Fujo ya nini? Tulia. Jamaa vipi? Mbona hajiamini namna hii? Haya, twende. Wada. Kitu. Yeah. Bwana. Oh. Haya. Tulia. Tamchinja huyu. Mmoja akamteka Omia. Anajua jamaa wana utani, ushaathirika na madawa ya kulevya, anachinja kweli. Akakubali. Mzima kwanza ukima wa pembeni, alafu sawa. Sasa akajikuta amekamatwa na baadaye anapewa kipigo cha hatari.
住手！
Lia anasema tosha.
你是哪个女孩？
Nataka tujue huyu ni nani. Tueleze kwanza wewe ni nani.
Kabla tujajua, anaambia mimi ni baba.
来跟
Nimekuja kwa ajili ya kumchukua binti yangu. Hakutaka kuhusisha habari ya kazi yake kabisa katika misha hii. Ambayo jamaa anatudanganya bado. Hakunaga baba wa namna hii. Tuambiwe ni nani? Piga. Hey.
我再问
Narudia kwa mara nyingine, we ni nani?
你是怎么找到这？
Nini kimekuleta hapa? Nimekuja kumchukua binti yangu na mimi ni baba. Basi.
我是我
Unajua wanashangaa maana hii kambi iko katikati ya jangwa, huwezi amini kama watu wanaweza kuishi hapa, lakini wamejizatiti na maisha yanaendelea. Ni kwa sababu biashara haramu wanaifanya, wataki serikali ifahamu.
找到
Sasa huyu jamaa amejuaje hapa? Ndio swala la kujiuliza. Wakajua lazima atakuwa ni askari na amekuja labda kwa lengo la kuangusha kabisa. Hawajakuwa na hilo lengo kwamba ni binti yake, wakani mawazo yao akaenda juu zaidi ya jinsi ambavyo walifikiri.
你
Umefuata nini? Misheni gani imekuleta hapa?
买家非常满意。
Sasa kama utasema utakufa.
可惜呀，可惜，你是见不到的。
Wakani mzuri sana wa kutunza siri.
我们了。
Okay. Tulikuwa tuna njia moja tu kukusaidia useme ukweli, tukuache free. Kama amekataa mmalizeni. Walimtwanga. Piga haswa. Haya, ni jua kali, kuna joto kali sana pa jangwani. Mchana ni joto kali, usiku baridi kali. Kamzima. Lea nimeondoka tu kumekucha. Kata kamba. Haya sasa. Ehe, dume kakata kamba. Kitu. Chap. Ni lisaa la 69. Ndio inaelekea lisaa la 70. Ni siku ya pili, siku ya tatu inaelekea karibia. Masaa 70 yameshapita toka matukio haya yaanze toka awali. Boss,
上边
huyu mtu ni nani? Inaonekana si mtu akaniambia, hata mimi nahisi kwamba ni askari polisi. Lakini tayari ameshauawa. Tumetoa taarifa uawe.
处理过了。
黑车先
Okay, sasa biashara ifanyike haraka haraka.
是。
Alafu tuangalie namna ya kudhibiti. Ghafla huyu hapa.
老实点，
Kamba tulia.
你还没死。
Ukitaka ubinti afe.
我一
Sawa, tukae tuongee.
把它解决了。好，
Mwache huyu.
是。老娘，干掉他！
Kapewa njemba kumdhibiti. Alafu mzee baba akapanda zake juu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Wanamuita Braddock Fung Sayung. Akiwa njiani anamkumbuka vizuri jamaa. Sio mara yake ya kwanza. Walishakutana kwenye mishemishe mbalimbali. Ni askari wa muda mrefu sana.
不通的老四。
Kuna wakati alishamdhibiti kwenye biashara zake za madawa kulevya wakati fulani. Ni adui yake mkubwa sana. Alimuita Bibi Lian.
什么野狼？
对。
Anasema nimebadilisha biashara. Kati ya mabinti wawili ni yupi ambaye ndo mtoto wake hasa?
是。
Boss, kama nataka kufahamu kati ya mabinti wawili yupi ndo mtoto halisi wa Richard. Mijamaa huko umefinywa. Kajamaa akamaliza kazi. Anafika. Hiyo. Kalia. Pana mtoto wa kike. We! Hey. Aka binti aka. Yaani kufika tu chini siku mingi yani. Unajua vinakula vichipsi chipsi tu hivi. Lakini binti alishamdunga jamaa sindano fulani ya shingo. Na hii sindano ni sindano ya sumu. Sasa usipopata kinga kwa wakati unakufa. Babako anza kuona mawengi mzee. Hey! Anafahamu yote haya. Sasa kama ingia kwenye gari. Una nini? Yeye ingia kwenye gari. Nenda. Nenda. Maana hawezi kuondoka bila binti yake. Lakini sasa kwa wakati huu anataka kunusuru kwanza maisha yake. Hiyo sindano aliyopigwa akicheza atakufa. Ni wapi sasa anaweza kupata msaada wa kupata duka la dawa? Anaelewa.
喂，吴涛，你的电话怎么一直打不通啊？
Asa nataka unipe location haraka. Kama kuna mji ulio karibu, alafu fahamu hali yake ni mbaya, moyo utazima sasa hivi. Nafaa kushtua mapigo ya moyo.
根据你的
Ya, peleka gari spidi hatari.
这的剧毒，你会在中毒后2小时，所以你必须尽快的
Kamata maji anakunywa. Kapewa maelekezo, kuna kamji yakako mbali sana. Mji wetu ukifika huwezi kosa duka la madawa.
以还
Hizi dispensary za mtaani, pharmacies. Mzee baba ana hasira na huyu mtu anasema mpuuzi alisababisha nikapata hasara kubwa sana zamani. Sidhani kama biashara itafaa sana kama kisasi changu. Babako anataka kuahirisha biashara. Ahirisha biashara, nasema ndio. Huyu binti asiuzwe. Nataka nimtumie kama chambo, mpimbi atarudi tena na akirudi na kazi naye.
杀了5月，
Walishajua huyu ndo mtoto wake na Richard. Sasa Braddock Fangsoyu anamfahamu sana ujamaa na anataka mpate, ana kisasi naye.
生意再
Wakati ule Mwarabu ameshafika zake, shajiandaa kibiashara kabisa, naye mshiko. Sasa kashafika, wakajua labda bosi anaweza kabadilisha mawazo.
老朋友，
Karibu sana ise.
好，四个。
Bana, shukuru bwana, safari yetu ilikuwa ina vikwazo vingi, lakini mwisho wa siku tumefika salama. Bila shaka mali ndo hii. Anasema ndio, ilikuwa mali ndo hii, ila utaipata baada ya muda. Nataka nimtumie kwa kazi maalum.
为什么
Tena?
对不起，
Anasema ndio, inabidi tuwe muelewa. Niongezee masaa kadhaa kutoka sasa.
不行？
Anasema sio biashara hiyo bwana. Mimi na mambo mengi ya kufanya na hapa si salama, muda wote lolote laweza kutokea.
日教育，
Bwana ambaye sasa ndio nimesema kama hutaki mimi naondoka. Sema hapana, haiwezekani, huwezi kunipotezea muda.
我们
Mwarabu akachachamaa. Wewe nyamaza.
的组织
Nyamaza kitu gani potezewa muda mimi? Sasa kaamua wapewe mapumziko. Pewa chuma kamlaza pale. Potezea muda pumzika hapo. Yeye anamisha mwalimu ana uchungu na jamaa. Anajua kwa vyovyote vile Frank atarudi. Sasa anataka atumie nafasi hii amalize kisasi chake, mzee mzima na uchungu. Baba amefika mjini kwenye duka la madawa, anajua jina la dawa. Hii ni dawa gani hiyo mzee? Hey, pak tafuta. We nani wewe? Wewe. Akahitaji hiyo antidote. Haraka! Akambele pale. Oh. Ni sindano fulani. Chap.
注射器呢？
Leta syringe. Hey. Chap chap. Atakufa akicheza. Angelikuwa juu hivi saa mingi angeshaondoka. Basi akajidunga. Pop. Hapo sasa itamchukua muda kidogo, lakini sasa ile dawa imeisha muathiri kwa muda mrefu. Kamlipa na pesa. Anataka kutoka. Anaona atakata moto. Kabisa anakata moto. Yaani anaona kifo hichi hapa. Kuna zile mashine ambazo wanazitumiaga hospitalini kushtua mapigo kama mtu anataka kukata roho. Unashtua naye akaona hii ngoma ni bebe mazima hii. We bro, unapeleka wapi hiyo? Kama shida yako nini si pesa. Kavuta mshiko, kamtupia. Akachomoka naye hiyo. Jamaa akacheka, mbona mbuba inatosha kabisa, no sweat, natafuta hela mjini hapa.
卖了吧。
Okay, si shida. Akaenda mahali safi, yani bado yani hapo anajaribu kutetea maisha. Pambana hivyo hivyo kwa shida shida, mzee akaitoa ile jamaa ile mashine kwenye gari. Madaktari wanajua, akaitega freshi kwenye betri ya gari, kawasha gari. Haya, sasa anajishtua mwenyewe. Anashtua mapigo ya moyo. Piga. Mwisho sijui ilikuwaje. Ilipita masaa, akakurupuka babako. Sasa yuko fiti. Maiti imefufuka. Okay, kaacha ile mashine pale mbele. Anarudi kwenye kimbembe kipya. Ni kweli kabisa jamaa alijua huyu jamaa atarudi. Sasa amejiandaa. Anamsubiria.
他来了，
Hakikisha huyu jamaa anafika kwangu. Vipi? Anasema mdhibiti hapa kwanza. Kishamaliza kwako atakuja kwangu. Sawa.
后再
Anamjua vizuri. Sasa kamtegesha Leon, anajua kwa vyote vile Leon hataweza kumkabili Richard. Atapigwa tu. Fanya hivyo. Sawa? Mzuie. Kampa kazi amzuie. Alijua kabisa atakuja. Na ni kweli baba la baba ametia timu huyu hapa. Leon yuko kwa juu.
我女儿呢？
Karibu sana ese. Anamwona binti yake. Kamchokoza.
你没事？
Yeng.
Ampeleke kwa boss. Alafu Leon akashuka. Haya. Alright. Hapo sasa wakakutana uso kwa uso. Namna hiyo. Yeah. Hapo kelele nyingi za nini wewe? Hey! Fujo moja tu. Iko na kabeto. Alo. Aha. Yeyo yeyo. Haya. Kitu. Hai. Haya, simama. Tete. Hai, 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 hai. Kita. Kamaliza kazi mzee wa kazi kamzima. Babako mdo mdo. Leo nakujua kwamba mwisho wa siku zake zingelifikia mwisho hapa leo. Sasa anasikia sauti ya binti yake analia kwa juu. Yeng! Utulivu wa kutosha. Babako anakuja, akachukua lifti. Chap. Kafika juu kabisa. Asante. Anasikia tu visauti sauti, lakini amuoni binti yake. Kazidi kupanda juu zaidi. Yeng! Anakuta mzee Kipara ametulia pale, ana pressure. Anakuja na hizo hizo. Wewe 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 wewe.
Baba!
Baba. Wewe. Sasa binti hiyo ni barafu. Muda unavyozidi kwa hapa jangwani ni joto, ile barafu inazidi kuyeyuka. Inavyozidi kuyeyuka, mara binti amefungwa kamba shingoni. Inavyozidi kuyeyuka urefu wake, yani anazidi kushuka chini, kwa ile kamba itamnyonga. Babako anabasi una muda mfupi tu kunusuru maisha ya binti yako. Siku hui nataka tupigane. Ile siku tulishinda. Basi acha utane kamba ile siku ilinishinda. Leo nataka turudie upya. Mzee mbishi sana huyu.
帮你女儿可以，你得先过我这关。十几年前，你是手上有枪才抓住的我。
Ile siku ilisababisha hasara kubwa. Nikajuta sana katika maisha yangu. Sasa leo nataka nimalize hasira zangu. Kaeka basola pembeni. Mzee Kipara anajiamini kweli kweli, nani jemba pande la mtu, pande la mtu. Oda, oda. Kitu. Kamatana. Wacha. Twende, simama. Barafu hiyo inazidi kuyeyuka, binti anazidi kunyongwa. Washa. Ye. Ai. Bibi anazidi kunyongwa, nita baba. Baba. Kifanya hivi na anazidi kuifanya barafu inazidi kuisha. Yeyuka. Haya. Kitu. Wow. No. Ya, mzee akaona kindi. Kizunguzungu. Anawahi kunusuru maisha ya binti yake. Amenitoa damu. Haya. Kaona ndo wakati alimpa.
Piga jamaa na nusuru maisha binti asije akanyongwa. Piga ashuki we. Oho. Kata we, kamkumbatia binti yake. Yuko radhi ya fiapo. Jamaa akachukua pisi la barafu. Sasa nataka mkite nayo. Pigo ya hey, lilia risasi ya kichwa. Huwezi kuamini, ni bahati njema polisi walifika pale. Wakati ule Songo Mbingu alikuwa anaelekea ukingoni wa jomba wakati ya timu. Wamekuja na mbwa, nafikiri kumbe walitumia mbwa. Na yale mawasiliano jamaa alipata msaada wa askari. Kwa hiyo polisi wanakuja, polisi askari zake wanafika wanakuta kamaliza kazi ya sei. No. Basi mambo yalikuwa safi kabisa. Baada ya masaa kadhaa, ile kazi ilikuwa nzuri sana na polisi walijivunia kuwa na mtu kama huyu. Na siri nyingi zilikuwa zifahamiki zikawa zimebainika na wakakomesha kabisa biashara hiyo ya uuzaji wa watoto wa kike ambayo ilikuwa ifanyika katika maeneo hayo. Basi baada ya muda fulani jamaa alipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ya muda pamoja na binti yake pia pale ambapo alikuwa ameumia umia.
警察同志，谢谢你们啊，谢谢。
Basi asante, asante sana. Alimaliza matibabu na vitu vingine, wakaripoti kituo cha polisi, wakatoa na maelezo.
行吗？
Ah, we, mbona mke wake alimpenda upya? Baba wa kambo anashangaa. Kwa kweli ile siku zawadi ya gari ilikuwa ni bora sana kwa binti, lakini leo asante ndugu yangu, nashukuru sana ise. Asante mkusikiliza na mheshimu. Twende kwenye gari. Twende kwenye gari. Hamna hata mtu ana pressure naye. Mkeo alimkumbatia. Alimkumbatia ni mke zamani, ila bado wenzetu wanaga mambo makuu sana hapo. Ingekuwa ni huku Uswahilini.
我该说
Ana bwana, nashukuru sana. Shukrani zangu za kawaida zitoshe, asante. Kama usijali, kawaida. Hili ni jukumu langu. Okay.
回去吧。
Haya, naenda kwa mumewe.
走吧，女儿。
Niache kwanza, nataka nimshukuru baba. Yaani sijui baba,
你让我留在你身边照顾你吗？
najivunia kuwa na baba kama wewe. Ingelikuwa sio leo mimi ningekufa. Kama mwanangu nakupenda. Na hili ni jukumu langu mimi kama baba.
乖。
Sisukumu kufanya, bali moyo wangu ndio unayenisukuma kufanya. Hakuna mtu anayenisukuma kufanya hivi. Kwa hiyo usijali. Binti alilia sana. Aliona huyu ndo dingi. Huyu mwingine ana pesa, anampa burudani zote, lakini huu ndo ubaba. Basi hii ilikuwa ni njia ya jamaa kutengenezewa moyo wake upate kuwa safi, maana alikuwa anaona hana anachokifanya. Kwa sababu hakuna alichokuwa anakifanya kwa mtoto, kwa mama, lakini leo thamani yake imerudi kwa kuonyesha upendo na uzito. Basi ngoma ilikaa hivyo smart kabisa. Kumbuka picha ilikuwa ni Desperate kutoka Full Respect Family, na kama ilivyo kawaida yangu, mwisho wa picha hii na kuonyesha kinachofuata. Kwa hiyo endelea kubaki ndani ya nyumba. Baada ya hii kuna hii hapa. Haya, waliondoka, sijua tena huyu ndo anamiliki mpini. Waliosindikiza kwa macho tu, ikitokea ishu nyingine basi poa, atajitoa. Umri umeenda naye koa, sijui itakuwaje. Haya, pote pote. Watu wengine huwa na bahati mbaya, lakini alikuwa anapata fursa nyingi za kuwa na binti yake kama hivi, mazoezi kwa pamoja.
有吗？
快跟上来啊！
别以为你穿西脚就
Twende.
是，快来，来啊！
Twende. Nikamate. Akawa anapata hizi nafasi sana. Mwanzoni alikuwa azipatipata, anaonekana kama kapuru wa fulani. Siku hizi hata baba wa kambo anamruhusu kutoka na binti na vitu vingine kama hivyo. Fanya kitu ili uwe na kitu.